Nchi sio show. Kuiombea nchi ni mwana wa Mungu mmoja aliyeitwa kwa jina la Mungu akasema kwamba siku 7 sitakula, nitajificha kimya. Wengine tunaiombea nchi ili apate mgao, ili kiongozi fulani amuone kwamba anaiombea nchi apewe hela. Wakina nabii Elia, Isaya, Yeremia na wengine wengine walipokuwa wanaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli, walikuwa wanajificha, wanaenda wanamsikizisha Mungu, na yale Mungu aliyokuwa anasema nao walikuwa wanasema. Ni nani leo anaweza Mungu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Kipofu akajua kwamba hapa nitamlingana Mungu. Haleluya. Maombi kama ya Yabesi, Biblia inasema Yabesi anasema, lau Bwana ungenibarikia na kuipanua hema yangu. Lakini Yabesi ya kuomba yale maombi tu, Biblia inasema alimlingana Mungu. Kumlingana Mungu, kuishi anavyotaka Mungu, kwenda sambamba na kile ambacho anakitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa leo, kwa mfano mke wangu pale aende aondoke, aende labda aolewe na mwanaume mwingine, wafunge ndoa kabisa na harusi na tarumbeta na kila kitu, wapishane pete na kila kitu. Baada ya hapo anapigia simu, naomba pesa ya matumizi. Kama ebo, atakufa vibaya huyu. Tumeelewana. Mungu naye anafanya agano na yule ambaye ni wa kwake. Anasema nawapenda wale wanipendao, nawapenda wale, nawapenda wale.